Tuelekee kule Mwanza ambako hii leo Mwanza ina ugeni wa Waziri wa uchukuzi Prof.Makame Mbarawa ambaye anakagua ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 mpaka Isaka chenye urefu wa kilomita 341. Kipande hicho kinajengwa na kampuni ya CCECC ya China na kinatarajiwa kukamilika mwakani ambapo kimegharimu zaidi ya shilingi trilioni 3. Innocent Alois yupo kwenye ziara hiyo. Innocent, tueleze Waziri Prof.Makame Mbarawa amezungumza nini baada ya ukaguzi huo?
Asante sana Raymond, japo na kupata kwa shida kidogo, lakini ni ziara ya siku moja na sasa hivi tuko njiani, tumetoka katika kituo cha Fela na tunaelekea Malampaka, sehemu ambako ndio itakuwa ni moja kati ya vituo vya abiria. Hapo Fela ni kituo cha mizigo, lakini kubwa ni maendeleo ya huu mradi na matumaini ya wakazi wa Mwanza baada ya kukamilika kwake. Na kama tunavyofahamu, kanda ya Ziwa, zao kuu la pamba kidogo hapa katikati lilikuwa halifanyi vizuri sana, na ndio pekee mtaji ambao wanamwanza wanadhani kwamba utakuwa ndio mtaji pekee wa reli hii baada ya kukamilika mwaka 2024. Lakini wengi wamekuwa wakijiuliza endapo kama reli itakamilika na hali ya kilimo cha pamba kitakuwa ni cha kusuasua, je, treni itakuwa inakuja Mwanza na mizigo, lakini itakuwa inarudi nini Dar es Salaam, itakuwa inarudi na nini Dar es Salaam mara baada ya kutoka huku? Kwa hiyo ni swali ambalo limekuwa ni kama kitendawili kwa wakazi wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Lakini mengi zaidi labda Raymond nitakusimulia mara baada ya kufika Malampaka, ambapo shughuli kadhaa ambapo zinaendelea hapo kwa ajili ya kukamilisha mradi huu.
Asante sana Innocent, basi tukuache uendelee na safari ya ziara hiyo ya Waziri Makame Mbarawa huko mkoani Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.